Kila anayemaliza chuo akili yake haiko huko kutoa huduma kwa watu. Yeye akili yake nipate kazi gani, nipate pesa ngapi, nifanye nini? Akili yake iko huko. Kwa hiyo yeye tu, yeye, yeye, yeye. Hata akipata kazi anakuwa balaa, anatafuta namna gani yule aliyempa kazi hamuoni ili akusanye yeye. Ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah? Anfauhum linnas, anayetoa faida nyingi kwa watu, anayenufaisha sana watu. Vijana wakilitambua hilo, wakawa wanasoma kwa bidii, halafu kwenye akili yake kazi anayofikiria kuifanya, lengo la kwanza likawa kwenye akili, itahudumia vipi jamii? Kazi hii itatoaje huduma? Na wangekuwa wanafikiria hilo, akili zile za ajira zingepungua kidogo, kuajiriwa tu, ule utumwa wa ajira ule. Leo vijana wengi maskini wakitoka vyuo akili yao wote kuajiriwa, kama sio wengi, kama sio wote basi wengi. Utafikiri vile vyuo viliwafanya kwamba viwafanye watumwa sasa. Kumbe vyuo ilikuwa masomo ni kuwapanua akili zao kuweza kujitegemea, kufanya kazi vizuri, kutoa huduma katika jamii. Lakini wakishakosa ajira, yani basi nyumbani yeye mzigo fulani, hawezi kusaidia jambo lolote, hawezi kufanya kitu chochote. Hata kama wazazi wao wana vitu vya kuweza kuwaendeleza wao, hawavioni.